Yes.
Sawa, karibu mada yetu mezani leo tunazungumzia elimu ya fedha na namna gani mtu anaweza kuibrandi biashara yake. Mwalimu, tunaposema elimu ya fedha tunamaanisha nini?
Jambo la kwanza ambalo natamani tu watu wajifunze, wajue fedha ni nini. Na uzungumzie elimu ya fedha, mtu inabidi ajue fedha ni kitu gani. Fedha sio yale makaratasi. Watu wengi wanafikiri kuwa na makaratasi yale ndo fedha zenyewe. Zile sio fedha.
Kwa fedha ni nini?
Ila fedha yale makaratasi yamebeba nini? Thamani ambayo inaitwa fedha. Hasa kuzungumzia elimu ya fedha ni kitu kikubwa kabisa. Yaani kitu kikubwa sana ambacho hatuwezi kumaliza. Lakini kwa ufupi wake au udogo wake ni kwamba tunapozungumzia elimu ya fedha ni elimu ambayo inahusu utambuzi kuhusiana na fedha, kuhusiana na maana ya fedha, jinsi ya lengo la fedha na matumizi yake. Maana mtu ajue kabisa fedha ni nini, ilikuwa na ina thamani gani au ina lengo gani, yani kwa nini ilianzishwa. Mtu ajue kwa nini ilianzishwa fedha, lakini pia ajue hata matumizi yake yanatumikaje. Ni tofauti kabisa, hizo ni vitu viwili vitatu tofauti. Maana ya fedha, lengo la fedha, lakini na matumizi ya fedha.
Na matumizi ya fedha. Okay.
Yes.
Sawa.